Karibuni tena katika Dressing Table. Jina langu ni Farida Othman. Siku hii ya leo tutakwenda kuzungumzia umuhimu na faida za mafuta ya nazi katika ngozi, nikiwa nazungumzia katika swala zima la urembo. Kwa kawaida ni kwamba mafuta ya nazi ni mazuri sana kama yatatumika ipasavyo, kwani yana uwezo wa kufanya uonekane mrembo, mwenye ngozi ya kuvutia zaidi. Mafuta ya nazi yanaweza kutumika kuondoa makeup. Ni kwamba mafuta ya nazi yanaweza kutumika kuondoa makeup usoni. Mtumiaji unashauriwa kuitoa makeup kabla ya kwenda kulala. Katika matumizi hayo, basi unatakiwa ufuate hatua zifuatazo. Jambo la kwanza, chukua pamba kisha chovya katika mafuta ya nazi na futa uso wako taratibu kwa kutumia mafuta hayo ya nazi yakiwa katika pamba. Lakini pia baada ya kufuta tu, hakikisha unasafisha uso wako kwa kutumia maji ambayo yatakuwa ni safi pamoja na sabuni. Jambo la pili, mafuta ya nazi yanatumia kulainisha ngozi. Mafuta ya nazi pia hutumika kulainisha ngozi, hasa kuondoa magaga katika nyayo, kuzuia mipasuko katika nyayo za miguu, lakini pia kupunguza kukauka kwa ngozi ya mikononi. Hata hivyo, mafuta ya nazi yanasaidia kiasi kikubwa sana kulainisha ngozi na kuipa ngozi afya nzuri. Vile vile, mafuta ya nazi huondoa seli zilizokufa katika ngozi. Mafuta ya nazi husaidia kuondoa ngozi iliyoharibika katika mwili. Mtumiaji anahitajika tu kuchukua mafuta ya nazi, sukari na chumvi na kuchanganya kupata mchanganyiko, kisha anaweza akapaka mwili mzima. Na kwa hakika ukitumia mchanganyiko huu kwa muda wa siku 3 mpaka 4 utakuwa na matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi, lakini ni muhimu zaidi ukatumia mara kwa mara ili upate ambao matokeo yatakuwa ni mazuri zaidi na zaidi. Lakini pia mafuta ya nazi yanasaidia katika kukuza nywele. Kwa wale ambao mnahitaji kuwa na nywele ndefu, basi hakikisha unaosha nywele zako vizuri kisha unapaka mafuta ya nazi katika sehemu ya ngozi ya kichwa chako. Hii itasaidia nywele zako kukua na kufanya nywele ziwe na afya nzuri zaidi. Bila kusahau ni kwamba mafuta ya nazi yanasaidia kuondoa mba kichwani, kwa sababu unapotumia mafuta ya mgando, mafuta hayo yanakwenda kuganda katika ngozi ya kichwa, hivyo kusababisha mba. Unashauriwa kutumia mafuta ya maji, nikiwa nazungumzia mafuta ya nazi kwa sababu ni bora zaidi, yatasaidia nywele yako au kichwa chako kutokuwa na mba wa aina yoyote ile, na unashauriwa kutumia mara kwa mara ili kupata matokeo mazuri kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia mafuta ya nazi husaidia katika kunyoa. Wengi wetu tumezoea kutumia shaving cream wakati wa kunyoa nywele, lakini mafuta ya nazi pia yanaweza kutumika mbadala wa shaving cream. Hivyo basi mafuta ya nazi yatasaidia kutibu vipele vinavyojitokeza baada tu ya kunyoa nywele zako. Hiyo ni moja kati ya faida muhimu kabisa ya kutumia mafuta ya nazi. Naomba nikukumbushie kwamba ikiwa ni kwamba mafuta ya nazi yanalainisha ngozi, mafuta ya nazi yanasaidia katika kutoa makeup, yani kufuta makeup usoni, lakini mafuta ya nazi husaidia kuondoa seli zilizokufa. Vile vile mafuta ya nazi yanasaidia katika kunyoa, bila kusahau yanasaidia kuondoa mba kichwani pamoja na kuilainisha ngozi yako. Ila tu kwa wale ambao wenye michirizi ni vyema ukatumia mafuta ya nazi kwa sababu yanasaidia pia kuondoa michirizi sehemu mbalimbali katika mwili wako. Niseme asante, lakini pia kwa mambo mengi mazuri zaidi hakikisha unatembelea peji yangu ya Instagram ya Farida Makeup Artist ili upate kujifunza mambo mengi mazuri zaidi. So kwa wale wapenzi wa mafuta ya nazi, hakikisha wanatumia kwa sababu zipo faida nyingi sana. Hizi ni baadhi tu ambazo tumekuelekeza kwa siku hii ya leo. Asante na kwaherini. Bye bye.